Bwana, moja ya stori kubwa ambayo ilichukua vichwa vya habari vingi katika wiki hii hapa ni Nandy baada ya kumposti mfanyakazi wake Memo na kusema kwamba alichofanya udada hawezi kuja kusahau. Sasa mambo yakawa ni mengi kweli kweli na kila mtu akawa anafunguka la kwake jinsi anavyoona kwa mtazamo wake, lakini baadaye tukaona ngoma Nandy amekuja kuiachia video ya Totolimi ambayo Memo ambaye ndo dada wa kazi au anakuwa na mtoto wake kwa muda mwingi amekuwa kama video vixen katika hiyo video. Sasa baada ya watu wa kufunguka vitu vingi sana na kusema vitu vingi, maana inawezekana kwamba huyu mfanyakazi namaanisha Memo ana mahusiano na Billnass, ndio maana mpaka Nandy ameamua kuandika vitu kama hivyo, au inawezekana kwamba huyu mdada kuna kitu amekiiba kutoka kwa Nandy. Wengine mpaka amesema atakuwa ameiba wigi la Yami. Mambo mengi yakawa yameendelea hapo katika mitandao ya kijamii. Sasa kuna story hii hapa ambayo of course ime take part, yani imechukua nafasi tena katika mitandao ya kijamii baada ya Harmonize kuja kusema kwamba amemuelewa sana huyu mtoto ambaye yupo anafanya kazi kwa Nandy. Kumbukwe Harmonize kwa sasa hivi bwana, kwenye upande wa mahusiano ni kama amepiga chini, amepigwa chini na mwanadada Posh Queen ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano kwa muda fulani hivi. Yes, sasa Harmonize tumeona akimnyemelea mwanadada huyo hapa ambaye yupo anafanya pale kwa Nandy, akimsaidia kazi, akikaa na mtoto wa Nandy kwenye mambo kama hayo, lakini tumeona sasa hivi Harmonize kama anapiga hatua kumsogelea huyu mwanadada. Sasa wengi wamekuja kushtushwa kwamba kwa nini Harmonize anafanya hivi, alafu unajua Harmonize kwenye swala zima la mahusiano yeye kwake ni swala gumu kweli kweli, yani huwa hawezi, wanakwambia hawezi kukaa kwenye mahusiano hata masaa 5, yani ukimzingua ni mbele mbele yao. Sasa tunaona Harmonize katika Insta story yake ameposti kwamba akimsifia huyu mwanadada, akimsifia na kusema kwamba ametokea kumuelewa. Sasa wengi wakaja wakasema hey, Harmonize tena ameanza kumsifia huyu, basi mwanadada huyu akikubali ajiandae kuibiwa au kutapeliwa kwenye mahusiano. Ajiandae kutapeliwa kwenye mahusiano kwa sababu Harmonize bwana yeye kwenye mahusiano huwa bwana yeye akishamaliza shida zake huwa anapita zake hivi. Na Harmonize amesema kwamba kwa mfano kwenye hii Insta story yake alivyoandika, ameandika kwamba Mungu ni mkubwa kweli kweli na huenda Mungu alikuweka ili tuje kuwa pamoja, akaishia hivyo. Umeona ni namna gani kama Harmonize anamvuta mtoto asogee awe naye kwenye mahusiano. Sasa imechukua picha nyingi, watu wamefunguka vitu vingi sana katika mitandao ya kijamii baada ya Harmonize kufunguka hivyo na kuona Harmonize kwa sasa hivi yupo single, yani Harmonize kwa sasa hivi ana mwanamke hana mwanamke yoyote ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Tumeona wiki hii hapa wamezinguana yeye pamoja na mpenzi wake Posh Queen, na tumeona Posh Queen amevujisha voice za kuthibitisha kwamba yeye na nani, yeye na Posh, yani yeye na Harmonize Posh sasa hawapo kwenye mahusiano na kila mtu yuko kivyake, na tukaona Harmonize anamnyembelea Kajala, lakini Kajala akamtolea nje, na pia sasa hivi umeona ananyemelea kwa mfanyakazi wa Nandy. Sasa wengi wanashangaa kwa sababu Harmonize wameshamzoea ni mtu fulani ambaye anapenda mizigo kweli kweli. Sasa ni maajabu kuona Harmonize anafuata hivi viposhi manyoya akitaka kuwa navyo kwenye mahusiano. Ni kitu cha kushtusha kweli kweli, na wengi wakaona kama mbona huyu Harmonize sasa ameanza kuwa kama hivi, ameanza kuchanganyikiwa. Ameanza kuchanganyikiwa kwa sababu sio kawaida yake. Tushazoea Harmonize yeye ni mtu wa kupenda, wanakwambia anapenda mitulinga, anapenda mizigo fulani hivi, wanawake wenye mishepu iliyoenda shule. Sasa ni kitu cha kushangaza kweli kweli, na huyu mdada sio mdada ambaye sema ana mwili au ni mnene, ni kadada fulani tu kadogo dogo tu, Kidada fulani hivi ambaye ni wa kawaida kweli kweli na sio umri umeenda kihivo. Sasa Harmonize kwa mfano akifanikiwa kuwa kuna mahusiano na huyu dada, wengi wanasema kwamba Harmonize atamchezea na atapita zake hivi, japo huenda Harmonize anataka kuwa serious sasa hivi na mahusiano ili aingie kwenye swala zima la ndoa. Nini maoni yako juu ya swala zima hili hapa?